Stand against the Lord? No one can, no one will. Who will stand against our King? No one can.
That is my song.
Hiyo ni wimbo yangu.
It's a song I wrote.
Ni wimbo ambao niliandika.
It's a song I sang.
Ni wimbo ambao niliimba.
Nobody sang that song.
Hakuna mtu mwingine aliimba hiyo wimbo.
Nobody gave that tune. It is me.
Lakini nani alitoana hiyo mtiririko? Ni mimi.
If you hear it anywhere, that is mine.
Kama ulisikia mahali popote, ilikuwa yangu.
The one of Neno alikuwa Mungu, that is my tune.
Neno ilikuwa Mungu, ilikuwa sauti ya mchungaji.
Praise the name of the Lord.
Amen.
But I was doing it to memorize the word.
Na alikuwa anaifanya ili ashike neno.
Just to memorize the word.
Kushika neno.
Come on, memorize your Bible.
Ashika andiko.
Sing about it.
Uimbe kanisani.
How many are telling me I'm going to memorize my verse?
Wangapi wananiambia nitashika andiko yangu?
When Satan came to Jesus,
Wakati shetani alikuja kwa Yesu akajaribu Yesu, akamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, hizi mawe zilizo hapa, wewe una njaa, uko na njaa,
and he tempted Jesus, and he told Jesus, Jesus, if you are the Son of God, these stones are here. You are very hungry. You are very hungry. You know it. You know it.
unaijua,
Turn this stone to be bread.
ukayafanye jiwe haya kuwa mkate.
But Jesus, because he memorized the Bible,
Lakini kwa sababu Yesu alishika andiko,
he remembered what the Bible says.
anakumbuka kitu andiko linasema, anakumbuka andiko lasema ya kwamba binadamu hataishi kwa mkate peke yake, lakini kwa neno itokalo kwa kinywa chake Bwana.
He remembered the Bible says, man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. He tempted him again.
Acha amjaribu tena, akampeleka juu ya ghorofa, akamwambia jiangushe chini.
He took him to a very high place. He told him, just fall down. Bible says, the angel will take charge over you.
Biblia inasema malaika itakushika mkononi mwao, watakushika.
They will pick you up. And the Bible says, Jesus told him, do not tempt the Lord your God.
Biblia inasema Yesu akamwambia usijaribu Bwana Mungu wako, imeandikwa.
It is written. If you don't know what is written,
Kama haujui kinachoandikwa uko katika shida.
you are in problems. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is.
Imeandikwa.
It is.
Imeandikwa.
Memorize your Bible.
Shika Biblia yako.
Memorize it.
Ishike.
Be able to speak that word
Ukuwe na uwezo wa kusema hilo jambo kwa kutoka kwa akili.
from memory. Sometimes you are in a place where you are praying
Saa zingine uko mahali unaomba na unamtafuta Mungu, au uendi tu kuomba, unaenda tu kuomba, unaingia katika maombi, unaanza kuyatamka neno.
and you are seeking the Lord. Or you're just going to pray. You are just going to prayer. And you are entering into prayer. And you begin to memorize the word. Come on. The word of God needs to be rich in you.
Neno la Mungu inafaa kuwa kwa wingi ndani yako,
Let it be rich in you.
ikawe kwa wingi ndani yako.
Hallelujah.
Amen.
Let the word of God be rich in you.
Neno la Mungu ikawe kwa wingi ndani yako, adui hata kufagia nje.
The enemy will not sweep your life. And I like repeating myself.
Na tena napenda kuzirudia, kwa maana kwa kurudia
Because in repetition, the message comes home.
neno linatokea pale.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So we need the word of God.
Tunahitaji neno la Mungu.
Even singers.
Hata waimbaji, sisi waimbaji
You singers, you need the word of God.
mnahitaji neno la Mungu.
Excuse me.
Tafadhali.
It is so interesting.
Ni ya kufurahisha.
Colossians chapter 3 verse 16
Wakolosai 3:16
says, let the word of God dwell in you richly,
inasema, na neno la Mungu likae ndani yenu kwa wingi,
that you may know how to admonish one another.
ili mkajue jinsi ya kuonyana katika roho, katika nyimbo za kiroho, kwa zaburi.
Ya kuonyana. In spiritual songs. In spiritual songs. In Psalms. And today singers, the word of God is disappearing pole pole.
Na leo waimbaji, neno la Mungu linapotea pole pole.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Second Chronicles chapter 24.
Wakolosai wa pili 24,
Second Chronicles 24.
Mambo ya Nyakati 24, na sau kidogo.
I'm forgetting the verse. The Bible says,
Biblia inasema
and David separated some people who were supposed to prophesy in singing.
Daudi aliwatenga watu wengine ambao walifaa kutoa unabii,
Kutabiri.
kutabiri.
Kupitia kwa wimbo.
Kupitia kwa wimbo.
So every singer in this church,
Sasa yeyote anayeimba hapa lazima uwe nabii.
you must be a prophet. Hallelujah.
Amen.
Especially you people want to lead us in songs.
Wale ambao wanatuongoza kwa nyimbo.
You singers want to lead us in songs.
Nyinyi ambao mnataka kutuongoza kwa nyimbo, unafaa kuwa nabii.
You need to be a prophet. If you are not yet a prophet,
Kama haujakuwa nabii,
then ask God to give you the word.
je, sasa muulize Mungu akupe neno.
Because God wants you to prophesy through your song.
Kwa sababu Mungu anataka ukatabiri kupitia nyimbo zako.
He does not just want you to sing because it is praise and worship time,
Asi tu kuimba kwa sababu ni wakati wa wanasifa na ibada,
so that people can celebrate before they hear the word.
ili watu wanaweza sherekea kabla wasikie neno.
Let people begin to hear the word from the word of the song.
Watu waanze kusikia neno kupitia neno ya nyimbo.
You are singing, but God is ministering to the heart of the people.
Unaimba na Mungu anahudumia moyo za watu.
You are singing and the word of God is going deeper into the heart of the people.
Unaimba na neno la Mungu linaingia kilindini moyoni.
It is a problem that today praise and worship team has become a source, I mean, a place of entertainment before the preacher comes.
Ni shida kubwa siku ya leo, wanasifa na ibada imekuwa mahali pa kuburudisha kabla mtumishi akuje kutoa neno.
And you need to sing prophecy.
Na mnafaa kuimba unabii.
You need to sing songs that can get into the heart of the people.
Mnafaa kuimba nyimbo zinazoweza ingia ndani ya moyo ya watu. Nikwambie,
Do you know in the Bible, in the Old Testament,
katika Agano ya Kale
there is only one song that used to bring victory?
kuna tu wimbo moja wa kuleta ushindi.
Oh, give thanks to the Lord, for he is good, for his mercy endureth forever.
Mshukuruni Bwana kwa yeye ni mwema, fadhili zake ni za milele.
Over and over again.
Mara kwa mara, mara kwa mara.
When they were praising the Lord, oh, give thanks to the Lord.
Wakati walikuwa wanamshukuru Mungu, mshukuruni Mungu.
And that song used to bring victory in Israel,
Hiyo wimbo ilikuwa inaleta ushindi katika Israeli,
because it was the word of God.
maana ilikuwa neno la Mungu. Amen.
You are a singer and you don't want to read the Bible.
Wewe ni mwimbaji, hutaki kusoma andiko,
You don't have the word. Mpaka sasa ni inua, inua, aya, zunguka, zunguka, zunguka. Nitajua tu huyu mwimbaji hajasoma neno.
utajua tu hajasoma neno. Neno.
You don't have a song to sing.
Hauna wimbo ya kuimba.
If you read the Bible, you will have a song.
Kama ulisoma neno, utakuwa na wimbo.
Hata ukiamshwa,
Hata ukiamshwa utakuwa na wimbo.
you will have a song. Hata ukikuja church na hujajiandaa,
Hata ukija kanisani hujajiandaa,
and you are told, take this microphone and begin to sing,
ukaambiwa chukua kipaza sauti uanze kuimba,
utainua tu mkono wako juu.
utainua mikono
Mungu yu mwema. And God begins to touch people.
na Mungu anaanza kuguza watu.
Waimbaji, Bwana asifiwe.
Amen.
I say you need to be prophets like me.
Unafaa kuwa nabii kama mimi.
When you stand on this pulpit,
Ukisimama katika madhabahu, usimame kwa madhabahu kwa sababu umesoma neno.
stand on this pulpit because you have read the Bible. The word of God is in you.
Neno la Mungu liko ndani yako.
When you pick the microphone to sing unto the Lord, you are singing the Lord's song.
Ukichukua kipaza sauti kuimbia Bwana, unaimba neno la Mungu.
Somebody is hearing me, lift up your hand and say, I hear you.
Je, mtu ananisikia? Sema na kusikia hayo.
By grace, God's grace, let me sharpen some people here.
Lakini acha nikafundishe watu wengine hapa.
If you are a teacher of the word,
Kama wewe ni mwalimu wa neno, unafunza katika hii madhabahu ama unafunza mahali kwingine,
you are teaching on this pulpit, or you are teaching anywhere, come on, you need to have the word of God.
unafaa kuwa na neno la Mungu.
You need to teach the word of God.
Unafaa kufunza neno.
You need to spend time in the Bible,
Unafaa kuchukua muda wako kwa neno, ukitafuta andiko, ukasoma neno, ukasoma vitabu kulingana na kitu ambacho unaenda kunena.
searching the scriptures, reading your Bible, reading books about what you are going to speak. If I tell you to come and preach here,
Nikikwambia ukuje ubiri hapa hauna neno, nitajua.
and you don't have the word, I will just know when you have spent your time in the Bible
Ukichukua muda na andiko lako ama haujachukua muda na andiko lako,
or you have not spent your time in the Bible. Everywhere you are teaching,
popote unafunza,
you are a praise and worship leader.
wewe ni kiongozi ya wanasifa na ibada, chukua muda kwa neno.
Take time in the word. You are a youth leader.
Wewe ni kiongozi ya wanarika, chukua muda kwa neno.
Take time in the word. You are a women's leader.
Wewe ni kiongozi ya wadada, chukua muda kwa neno.
Take time in the word. Excuse me, women who are here
Mniruhusuni wadada walio hapa na wanaume, tunahitaji neno.
and men who are here. We need the word.
Don't just come to the pulpit because you have 30 minutes to speak.
Usikuje tu kwa madhabahu kwa sababu uko na dakika 30 ya kuongea.
Use those minutes very well.
Ukayatumie vizuri.
Hallelujah.
Amen.
Do you know what the Bible says?
Unajua kitu ambacho andiko lasema?
Study to show yourself approved unto God.
Soma ya kuonyesha ya kwamba umekamilika kwa Mungu.
A workman that needs not to be ashamed.
A chombo ambao haifai kuona aibu.
Rightly dividing the word of God.
Ukigawa neno la Mungu ipasavyo.
Study.
Soma.
Chunguza.
Chunguza
So that you are not ashamed.
ili usipitie aibu.
Come on, when you take a microphone to sing,
Wakati unachukua kipaza sauti kuimba,
when you take your Bible to teach,
ukichukua Biblia kufundisha, hata kama ni shule ya Jumapili, soma
even if it is Sunday school, study. You rightly divide the word of truth.
na ukagawe neno la Mungu kikamilifu.
Hallelujah.
Amen.
I want to tell you
Nataka niwaambie,
that as God is helping us as a church,
Mungu akitusaidia kama kanisa,
and as we take the challenge of growing in the word of God,
tukichukua changamoto ya kukua katika neno la Mungu,
our lives will never be the same again.
maisha yetu haitabaki sawia.
Our lives will never be the same again.
Maisha yetu haitabaki sawia.
The Lord will do great things in our lives.
Mungu atafanya mambo makubwa kwa maisha yetu.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says
Biblia inasema
that one day,
siku moja
Daniel was reading the Bible.
Danieli akawa anasoma andiko.
Was reading the Bible.
Alikuwa anasoma Biblia.
And was reading the book of Jeremiah.
Alikuwa anasoma andiko la Yeremia.
And as he was reading, he was very far away from his home.
Wakati alikuwa anasoma alikuwa mbali sana na kwake.
He was in Babylon.
Alikuwa Babiloni.
Very far away.
Mbali sana.
He was not a free man, he was a captive.
Alikuwa mtumwa.
Very far away from his home.
Mbali sana na nyumbani.
But in that state, Daniel chapter 9, Daniel says he went and he was reading the book of Jeremiah.
Na katika hiyo hali, Danieli 9, Danieli anasema alienda na kusoma kitabu cha Yeremia.
And as he was reading the book of Jeremiah,
Wakati alikuwa anakisoma,
he came across where Jeremiah said,
akafika mahali Yeremia alisema,
you will be in exile for 70 years.
utakuwa katika ufungwa kwa miaka 70.
And he was reading it prayerfully,
Na alikuwa anaisoma kwa kuomba, akifikiria kwa hilo neno.
meditating on the word. And he read, you will be taken to Babylon for 70 years.
Na akasoma, utapelekwa Babiloni kwa miaka 70.
And